Ushiriki wa vyama kwenye shughuli mbalimbali za msingi zinazohusu ushirika. Kumekuwepo kuna wimbi fulani la watu wanalala sana. Tukiwa tuna matukio muhimu ambayo yanayohusu kwenye ushirika, kuna vyama huvioni, kuna mameneja ukienda msibani utawakuta, ukiwa kuna sherehe utawakuta, kukiwa kuna shughuli inayohusu chama, kwa mfano hapa kwenye mafunzo humuoni. Yaani kuna watu wanatokea kwenye matukio fulani fulani ambayo yale ambayo yanaunganisha watu kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nataka ushiriki uongezeke. Tusiwe tuna vyama, kwa sababu tunaenda kwenye ushirika na jamii. Chama kinashindwa kutoa hata shilingi 100,000. Hata kama sisi ni class A, hata 200,000. Kwamba jamani sisi bajeti yetu ni ndogo, hatuwezi kushiriki, lakini tuna uwezo wa kutoa 200,000. Hata Mungu awaone ili muweze kuhama mtoke hata kwenye class yenu A mje kwenye class B. Ile ni sadaka, tunafanya mambo ya ushirika kwa jamii. Chama kinashindwa kushiriki kweli? Yaani ni masikitiko makubwa sana, na mimi nilitamani wote tu tunashiriki kwenye hizi shughuli za ushirika. Nitaunda uongozi wa mpito kwenye baadhi ya majukwaa. Kuna vitu fulani nitavitengeneza ndani ya jukwaa alafu chini yake. Alafu tutakuja kupeana malengo, mtakuja kuyafahamu. Tutakuwa tunakuja mwakani kuja kwenye ile jukwaa letu lile, tutakuwa tumeshajua nilikuwa naazimia vitu gani kuvifanya. Nitaanzisha jukwaa la ushirika wanawake mkoa wa Dodoma. Nitaanzisha jukwaa la vijana la ushirika mkoa wa Dodoma, lakini pia nitaanzisha jukwaa la wazee ambalo watakuwa ni washauri wa masuala mbalimbali ya kikanuni, kiutaratibu, lakini katika kuona jinsi gani tunaweza tukawa kama washauri, kama baraza la ushauri katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo siku ya Jumamosi nitawateua viongozi wa mpito ambao baadaye tutakuja kukaa tuandae kama ni kanuni na taratibu jinsi gani ya kuendesha, lakini lengo langu mimi kubwa ni kuongeza, kutanua wigo, kuongeza ushiriki kama wa nafasi za vijana. Tunazo bodi, unakwenda kwenye bodi hatukuti, nakuta uongozi wote wa ushirika, labda unaweza kukuta kijana labda ni manager, lakini wajumbe wa bodi unakuta wote wapo kwenye age fulani hivi za wazazi wetu, unakuta yani hakuna ile mchanganyiko. Unakuta sehemu nyingine unakuta ni wanaume tu, hakuna ushiriki wa wanawake.
Katika tarehe hizi na katika miezi hii vyama vingi tunaelekea kwenye mikutano mikuu ya mwaka, lakini pia tunaelekea kwenye maandalizi ya bajeti na pia tunakuwaga na bajeti za nyongeza. Kwa hiyo mafunzo haya yanatuwezesha na kutuongezea nguvu ya uelewa ili tunapokuwa tunasimamia mikutano yetu mikuu tuweze kuwa na kazi mahususi ambazo haziingiliani au tuseme hazivurugi mkutano. Tukumbuke katika mikutano yetu tunakuwa na viongozi wa bodi, tunakuwa na viongozi wa kamati ya usimamizi lakini pia tunakuwa na watendaji ambao wanaongozwa na mtendaji mkuu wao ambaye huwa tunamuita meneja.
Matarajio makubwa kabisa ambayo tunataka tuyapate ni kwamba tufanye kazi kama teamwork, na ndivyo barua imetutaka na hili, kwa sababu sisi tuko kwenye vyama vya ushirika, na kama tunavyofahamu ushirika ni nini? Ushirika ni umoja wa watu ambao ni zaidi ya mmoja kwa kufanya jambo kwa pamoja kwa mategemeo ya kupata kile kitu ambacho wamekusudia. Kwa hiyo ni lazima tuwe na teamwork. Kwa hiyo mafunzo kuna hiyo ya teamwork, lakini pia kuna hiyo kuendesha vyama vya ushirika. Namna gani ya kuendesha vyama vya ushirika, ni jinsi gani ili tu comply na taratibu na sheria ambazo zinatutaka namna gani ya kuendesha vyama vya ushirika vya akiba na kukopa.